Anaita African National Unity, TANU. Akachaguliwa kuwa rais. Alipochaguliwa kuwa rais, hawaruhusiwi kufanya kazi ya siasa. Akaambiwa achague kati ya kupiga siasa au kuwa mwalimu Pugu. Akaamua kuchagua kuacha ualimu. Inahitaji ujasiri wa kuamua kuacha kazi yenye mshahara na kubaki kuwa rais wa TANU isiyokuwa na mshahara, na kazi yako kuzunguka kudai uhuru ambao huna hakika kama utapatikana au haupatikani, na kama utapatikana lini. Na wewe una Mama Maria, una watoto watoto kina John, kina Ali washazaliwa na wengine walikuwa wanakuja. Lakini kwa moyo wake wa upendo kwa wenzake aliamua kujitolea yeye kwa ajili ya maslahi na manufaa ya wengi. Hili jambo la kwanza kubwa, kama kuna jambo la kukumbuka la kumzungumza Mwalimu Nyerere ni huo moyo wa kujitolea, wa kuwa tayari kujitolea, yani full sacrifice, kwamba unaacha kazi yenye mshahara, unaingia kwenye shughuli haina malipo yoyote, lakini kwa matumaini kwamba iko siku tutapata uhuru. Tukipata uhuru ndipo tutakaponufaika. Hili ni moja ya jambo kubwa. Wangapi tuko tayari kujitolea? Sisi hapa tulikuwa na mshahara mdogo tu na maandamano. Hata wale mishahara mikubwa wanataka mishahara iwawezeshe kuwa na PS, wawezeshe kuwa nyumba ya magorofa. Hilo la kwanza ambalo katika mema aliyotufanyia, moja ni hilo la alilotufundisha ni moyo wa kuwa tayari kujitolea kwa maslahi ya wengi. Hamna budi kumshukuru. La pili, tumshukuru sasa, tumshukuru leo Mwenyezi Mungu kwa karama alizojaliwa kwamba ameendesha harakati za kudai uhuru kwa maneno na tumepata uhuru kwa maneno, na pakuwepo na kumwaga damu. Tumepata uhuru kwa amani, hapakuwepo na kumwaga damu. Lakini usione vinaelea vimeundwa, ni maarifa yake na uhodari wake ndio uliotufikisha hapo.
Mwalimu aliamini sana na aliwapenda watu kama sisi hivi. Aliamini sana watu na imani yake ilikuwa kwa watu. Kwa lugha yetu ya kinyumbani, alikuwa na koronzomu, alikuwa na roho nzuri. Ukiwa na roho nzuri unampenda kila mtu na unapenda apate na upende apate tabu. Akipata tabu, wewe unaona unapata tabu. Na hapo ndipo Mwalimu alipoanzia kupenda watu kwa imani, si kuwapenda juu juu, kupenda watu kwa imani. Na ukisha wapenda basi utake wote wote kabisa wapate haki zao zote. Hayo mawili, kupenda watu, watu ni sawa, na watu wapate haki zao wote bila ubaguzi wowote. Sasa ubaguzi wa dini, ubaguzi wa elimu, ubaguzi wa nini, sitaki kuyaorodhesha hayo. Hayo, huo ndio ulikuwa msingi wake basi.
Wa siasa aliyopendekeza na wenzake ya ujamaa. Watu wanaona aibu siku hizi kutumia hilo neno, lakini maana yake ujamaa ni watu walio sawa katika utu wao na watu ambao wote wanapewa haki bila ubaguzi. Ukikubali hayo mawili, umemuelewa Mwalimu.